Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Nataka niambie ulivyokutana na Ruge. Ilikuwa tayari upo kwenye zile audition zile ama alikutafuta ama ilikuwaje yani?
Yaani pale Ruge alivyokuja UD alikuwa anataka watu, alikuja University of Dar es Salaam, akawa anataka watangazaji, anataka watu wa kuigiza, anataka watu wa marketing.
Alikuja UD. Okay.
Mimi nilikuwa na mindset kama za watu wengine walikuwa kuhusu Ruge. Kwa hiyo nikasema mimi siwezi. Kwa hiyo nimekaa zangu pembeni nasoma. Tayari na wazo langu la white collar job, tena niko chuo cha taifa nasoma. Sisomi chuo cha kata. Kwa hiyo nina uhakika wa kazi.
Chuo cha Taifa UDSM.
Chuo cha taifa UDSM. Kwa hiyo sasa nikawa na imani kwa nasema mimi nitafika mbali. Kwa hiyo sasa kuna rafiki yangu akaniomba, bwana naomba ukanisaidie pale kwenye interaction ili niweze kupita ile audition. Kwa hiyo mimi nimeenda kumsaidia mtu. Wakati namsaidia mtu, anamaliza pale Ruge anambia wewe nakuomba hapa. Yaani yule ndio kumsaidia amekosa, mimi naitwa. Nikarudi nyuma nikasema seriously? Ruge akaniambia wewe una kipaji. Nikacheka mwanzo nikasema huyu bwana. Maana chamba au Clouds hapa. Sio unajua kidogo. Nikamwambia una kipaji. Naomba kesho uje THT. Mimi nilivyomaliza pale, yani nilifuta kwenye kichwa changu, nasoma nawaza nina test, sijaenda. Siku ya pili yake kuna dereva yake anaitwa Philemon akanipigia, bwana bosi anasema mbona hujaja? Nikamwambia sina nauli. Philemon akanitumia nauli. Kesho kutwa yake akaja akanipigia tena. Nikasema ngoja niende kuna nini? Naenda, anaambia bwana hebu andika hapo jina lako, wewe utakuwa mwanafamilia hapa THT. Naenda THT kesho yake anaambia njoo Clouds. Kesho yake anakuta anaambia haya, nauli hizi hapa, hela ya kula hii hapa kila wiki. Bado nasoma chuo hapo, ila nataka kila ukitoka chuo njoo.
Na hapo ulikuwa ni mwaka wa pili bado.
Niko mwaka wa pili. Kwa hiyo kila nikimaliza mambo ya shule na kwenda THT.
THT.
Nakwenda mama siku akamwambia unataka uanze kufanya na marketing Clouds. Unajua kuna vitu kama nifanya na vishangaa. Baadaye akaambia wewe njia yako ama sasa. Baadaye siku mimi nikamchana nikamwambia na bosi, do you think huku nitafanikiwa? Baadaye akaambia nisikilize, nakupa njia yako ya maisha ya kufanikiwa. Unataka kufanikiwa wewe? Ukimaliza chuo ikazana na njia ya kuigiza. Mwanzo nilikuwa simuelewi. Mimi namkumbuka dada yake my wife. Nafikiri miongoni mwao kidogo niliwaona lakini wali lose hope. Serious unaigiza? Kama ndo ameniambia hivi kwa nikasema no. Ngoja nisimame. Kama mtu kidogo ananipeleka ninapotaka. Nikasimama mzee baba. Na bwana yule alinishika. Alinishika kweli kweli. Gari likawaka. Mimi huwezi kuamini, mimi watu wanashangaa wewe Ruge, marehemu Ruge ulimfahamu vipi? Nikamwambia mimi ni mtu wa mkoani, I don't have connection. Ilitokea tu. Yaani yule bwana ukiwa na uwezo amekuinua. Kwa hiyo ilitokea tu mimi dharura. Yaani kaona nina kipaji basi sikutumia effort kumtafuta, sikutumia chochote. Ndio maana kaka nasemaga huyu mtu ana karma sana ya Mungu.
Ya kumfahamu mtu fulani eh?
Yaani kwa sababu sijatumia nguvu mimi.
Okay.
Nikaa miongoni mwa watoto wake.
Sasa mara kwa mara mnatoka hivyo mnavaa hizo sare za bibie.
Mara nyingi.
Mara nyingi inakuwa hivyo.
Ndio.
Okay, na mnapanga kabisa hivi kama tuwakomeshe hivi.
Hapana.
Ama tubadilishe tu ulimwengu hivi. Kwa tu wana mindset nyingine.
Hapana, inatokea tu. Ana trouser nyekundu na jeans nyekundu tavaa tu mimi hivyo yani.
Na yule mtoto ni mtoto wenu nyinyi ama wewe ndo ulikuwa na pembeni wewe?
No, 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 me smart bwana. Me I'm smart.
Lakini inasemekana
Kaza yeye, sababu japo watu wakimuona huyu hawaamini kama ni mtoto.
wanaona kama kigoli yani.
Ni matunzo. Unajua mtoto wa kike unatakiwa umtunze. Watu washazoea kwa mwanamke akizaa tumbo nini. Mimi huwa alivyojifungua cha kwanza nilimwambia sitaki tumbo.
Okay.
Yaani sitaki ubadilike, I want to be you. Yule ambaye nilokuona. Basi alichoniambia akamwambia nipe, alinipa nimpe 3 to 4 months. Akanyonyesha, akajikava pale, nguvu zikarudi, direct amerudi. Mimi mpaka leo kuna watu nafanya nao kazi. Wanaambia sasa MWIJAKU ilikuwaje ulizaa nje afu huyu amekubali kulea mtoto na akanae mtoto kama kwake.
Maana watu wanajua kama MWIJAKU mtoto kama ilikuwa amecheza nje.
Kabisa. Nikiwaambiaga yule mtoto wake hawaamini. Hata mwenyewe marafiki zake hawaamini kama amezaa. Kwa sababu akisimama hapo huwezi kujua kama amezaa.
Okay.
Lakini nini mazoezi?
Lakini sasa inasemekana kwamba kabla hujatoka na wewe MWIJAKU ulitembea na wanawake wengi sana wa Bongo, hususan ya masuperstar superstar. Hilo likoje ile?
Ni kweli, unajua binadamu kwenye harakati zangu mimi hajanikuta, mimi kanikuta mtu mzima na meno 36 sio 30 ngapi?
32.
32.
32. Kwa mimi nilikuwa mkubwa. Alafu tena bado unajua si watu wa mikoani. Kwa hiyo tulikuwa na zile kujua hii Dar es Salaam, hii Dar es Salaam, ingia hapo. Kwa hiyo tulivuruga vuruga.
Kwa hiyo ulivuruga na ni kweli hawa Bongo Movie hao.
Nilivuruga vizuri. Nilivuruga kweli kweli huko.
Kiukweli nilivuruga. Si nilitaka nitulie. Mimi ndio maana sasa hivi I'm smart, naweza nikamwachia simu bibi hapa akaangalia anachotaka.
Kwa hiyo kumbe hakuna shida kwa mtu ambaye akiwa anavuruga vuruga ili baadaye aje kutulia.
No.
Wewe mbona unajifanya unawaambia ambia watu?
Uplay. No, unatakiwa uplay smart. Unajua katika maisha wanasema hivi, unapokuwa wanasema ashababi alnusul majnun. Ujana ni nusu enda wazimu. Kwa hiyo pia kwenye ujana kuna vitu utakao vipitie ili ukiamua kuoa usihangaike, yani uwe utulie. Sasa ni single sema ni kipindi kile na uva huyu wa Dar es Salaam. Mimi wa mkoani, kumbuka. Huyu anaijua dunia. Dar es Salaam ndo mnaijua dunia. Mimi ndo nakuja Dar es Salaam ndo ile bado ile. Kwa hiyo ilikuwa lazima niukurupukie mji. Ni vitu vya kawaida hivyo.
Na hiyo mahusiano pia ilisababisha hiyo.
Nikawajua wanawake udhaifu wao. Ndio maana naandika mno kuhusu wanawake.
Unafikiri watoto wa kike wana udhaifu gani sana sana?
Watu wa kike wana kitu ambacho kinawavutia baadhi yao wepesi sana kudanganywa.
Baadhi yao.
Yaani mtoto wa kike ukimwambia ukweli hauwezi kumpata. Wanataka umdanganye.
Ulimdanganya kidogo mama yetu mdogo.
No, huyu mimi sijamdanganya, nikudanganya.
Mwanzoni? Alinidanganya.
Alikudanganya nini sana sana kama?
Atakuwa alinidanganya lazima. Hata kama nimesahau lazima tu utakuwa ulinidanganya. Huwezi ukawa mkweli kuanzia mwanzoni, hapana.
Lakini nilikudanganya kidogo, nilikuwa smart. Yaani nilidanganya ile. Yesu kudanganya sana. Maana kitu kikubwa nilichomdanganya ni nitakujengea. Umeona?
Sasa hivi umemjengea?
Aha, sasa hivi mwenyewe ndo anaenda site anasimamia simenti. Japo kipindi kile nilikuwa sina wazo.
Una wazo hilo la kujenga.
Lakini sasa hivi kidogo anaona mwenyewe mambo, anasimamia mifuko.
Kwa hiyo uongo nao wanapendwa sana kudanganywa, eh?
Wanawake wanapenda sana kudanganya. Sasa na ukidanganywa mwisho wa siku ndo unaangukia pabaya kwa sababu unakuwa na hope kubwa. Alafu tena mwenzako ile hope ulikuwa unaitegemea kumbe sio. Anataka kuingiza tu kwenye 18 apate anachotaka then huyo anaendelea. Sasa ile ndo mbaya.
Tembea.
Bora mtu umdanganye lakini unakuwa naye kimaisha. Mimi huyu sikumuongopea sana. Of course japo nilimdanganya lakini sikumuongopea kwa sababu niliona future kwake.
Yeah.
From the beginning niliona future kwake.
Okay.
Kwa hiyo hata kama nilimdanganya hawezi kuumia kwa sababu nimetekeleza yale ambayo matakwa yake. Ana marafiki zake kibao bado hapo nje ya ndoa wanahangaika.
Umekuja Dar es Salaam lini Mwijaku?
Mimi bwana Dar es Salaam nimekuja chuo, mimi ndio kimeleta Dar es Salaam.
Au ile chuo ndio imekuleta Dar es Salaam? Kwa hiyo juzi juzi tu hapa miaka kama 6 nyuma hivi.
Mimi hata sina hata Christmas nyingi.
Kuna Christmas kadhaa.
Mimi Christmas chache.
Lakini unaonekana mtoto fulani wa mtauni hivi nini.
Sasa unajua ukishakuwa na RG, marehemu akikushika, marehemu anakupa connection.
Yaani ukishapita kwa Ruge.
Ukishapita kwa Ruge, Ruge anakupa connection. Ruge alikuwa anishika mimi kama mwanae. Mimi muda mwingine wife alikuwa anachukia. Yaani naweza nikaa naye labda tupo saa 11, message inaingia simu ya Ruge. Ase amka haraka tukutane posta. Huyu namwacha, ibidi nisitoke naye kazini, ni drop kazini namwacha. Alikuwa anachukia lakini sasa mimi nilikuwa najua nini nataka.
Nataka.
Uwezo kwa mimi bosi anaweza kupiga simu saa 8 usiku, ase kesho amka mapema kiukweli. Tuonane sehemu fulani. Sasa zile connections zinakufanya tayari mji unaumudu. Mimi leo kwa sababu leo hata niwe na shida labda milioni 1, milioni 2, na kupiga simu tu, bwana fulani naomba milioni 1, nipe milioni 2, kwa sababu tayari alishanitengenezea boundaries ile.
Unakuwa mjanja hivi.
Kwa hiyo sasa kwa mtu mwingine anaweza kujua huyu mtoto wa mjini huyu.
Ulishawahi kutapeli lakini labda hivi.
Ujanja kutapeli kwa wanawake mno.
Ili kupata labda kwenye swala la hela.
Bwana kwa swala hela hapana.
Haujawahi kupita njia za panya hivi?
Sijasema nisha kumdanganya mtu kwa bwana mimi nitakusaidia. Kuna mtu alikuwa mkoani Kigoma akataka kuja mjini. Nikamwambia nimekuona upo Dar es Salaam, nikamwambia sasa inakuwaje? Nikamwambia Dar es Salaam kwa mpango, lazima utume hela, kuna vitu nikuandalie, nikufanyie hivi. Kwa hiyo jamaa alituma 70,000.
Ukapiga hivi.
Alipokuja Ubungo, ameshuka station, alipiga simu mpaka alichoka. Hakuniona. Sasa zoea ujana huo.
Shule unakumbuka nini sana sana ambacho saa nyingine unatamani ukifanya ila kwa sababu sio mwanafunzi basi huwezi kukifanya tena Mwijaku?
Kuna vitu vya shule bwana, wakati nipo shule ya msingi nilikuwa mimi unajua ni watu ambao my mom alikuwa ananipenda sana. Sasa kuna kile kipindi ambao nabebewa chakula na ikiwa chakula. Sasa kuna siku nilichelewa mandazi wakaniwekea wali na maharage na nyama. Sasa ule wali kumbe ukiufunika sana unachacha. Ushanipata? Sasa ngoma nilivyoifunika kwenye kibakuli changu imekaa saa 6 ile pumziko kubwa, maana kuna ile saa 4 ndogo alafu saa 6 pumziko kubwa. Likatoka mzigo, mtu akaniambia mzigo umechacha. Nikiangalia saa, nikiangalia muda nikasema hapa achi mzigo mtu. Sasa ile moment naikumbuka, nakumbuka nilikuwa namwagilia bustani yangu ya mchicha ile. Nimemaliza nikakaa pembeni, mtu anambia mbona kina harufu hicho utahara.
Iache. Sasa watu wote hadi kaka mkuu alikuwa rafiki yangu anambia usile. Nikiwaza nikamwambia tuna masaa 3 mbele. 6, 7, 8, 9 ndo tunatoka. Nilipiga ile. Bwana nilivyoingia darasani.
Tumbo lilizingua.
Niliendesha. Unajua niliendesha? Sasa ile moment naikumbuka, napenda ijirudie alafu itokee kile kitu nimsikilize kaka yule mkuu wenzangu alivyokuwa ananiambia niache. Kwa sababu niliaibika.
Ungeacha lakini.
Unajua darasani niliaibika.
Kwa hiyo kila saa ikabidi uende wapi nini?
Alafu naenda sasa, unajua ile ukiwa tumbo likivurugika unakuwa na kiharufu fulani. Sasa madarasa yetu sisi ukishatoka kule ukirudi, unajua shule zetu zile maji sio mengi sana. Kwa hiyo ukirudi kuna kiharufu, kwa hiyo nzio ile.
Wanakuangalia hapa kama kitu fulani ya
Mwalimu huyu bwana atoke, ni huyu, ni huyu. Nikapewa ruksa. Sasa kupewa ruksa kutoka pale mpaka nyumbani palikuwa mbali. Acha ile moment nikikumbuka. Napenda nirudi shule afu nijikosoe.
Unatafsiri vipi neno mafanikio, Mwijaku?
Mafanikio mimi kwa upande wangu ni mtu ambaye kama anaweza akapata basic need, then akawa na connection. Basic need malazi, kula na vitu vingine, lakini pia connection ni mtaji. Wanasema katika maisha mimi naamini vitu vitatu, marehemu, RG. Yaani napenda kutembea kwa sababu ndio alinipa ethics za dini. Anakwambia duniani unapoishi unatakiwa uwe na vitu vitatu. Kwanza tafuta nafasi, ambayo nafasi mimi nimeshaipata. Ya pili, tengeneza jina. Jina tayari ninayo, hamna sijua Mwijaku. La tatu, pata hela. Kwa hiyo huwezi kupata nafasi kama hujashikwa mkono, ambao ndio tunasema connection. Ukishapata connection zile, unasema tengeneza jina, sio kutengeneza jina uwe maarufu. No, tengeneza jina, yani ufanye kazi. Mfano leo kameramani huyu asipokuwepo,
Wewe unajiumiza, unafikiria hapa itakuwaje?
itakuwaje? Asi hapa ibidi awe Mwijaku ndo anaiweza hii kamera. Pale umetengeneza jina. Kwa hiyo kutengeneza jina, umuhimu wako inafuata hela.
Umuhimu uonekane.
Kwa hiyo hayo ndio mafanikio yalipo.
Hapo ndo mafanikio yanapotiririka.
Kwa hiyo mimi siamini ile, si nimemaliza chuo na GPA ya 3. Siamini zile. Ukipata nafasi.
Gangana Info Channel. Subscribe now.